Mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe, ambaye katika zile itikadi za chama cha Chadema kwa kuweza kuwaomba wale ambao wamekuwa wakipinga vikali kabisa zile hoja ambazo inajitahidi kwa sasa hivi Chadema kuweza kukabiliana ama kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025 ambao bila shaka yani inasadikika, lakini pia na kila mwananchi anatamani sana uweze kuwa uchaguzi bora, lakini pia kuweze kuwa na zile itifaki ambazo zitaleta chachu katika uchaguzi, yani isiwe tu bora uchaguzi, bali uwe bora na iwe nafasi pekee ya kuwa na uchaguzi bora, kwa sababu katika viongozi ambao wamekuwa kabisa kwamba wakijaribu kutengeneza zile itifaki za chama cha Chadema akiwemo Halima Mdee, lakini pia na Freeman Mbowe na viongozi kadha wa kadha ambao wamekuwa wakihitaji kwamba kama kiongozi atajiona kabisa kwamba hana uwezo wa kuweza kupambania chama cha Chadema basi aende, yani kama hutaki basi ni kuondoka ama kuenda, yani kulefti chama cha Chadema ambacho kwa sasa hivi kinajiandaa, lakini pia madhubuti kabisa kuweza kuandaa hoja ambazo zitaweza kuwa katika siasa bora, lakini pia kuwa katika mageuzi makubwa ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na bila shaka nafikiri hata kwa upande wa wapinzani ambao ni Chama cha Mapinduzi CCM pia nao hawako nyuma, yani vyama vyote vipo katika maandalizi, kwa sababu imebakia ni miezi tu ili mradi mambo yaweze kupamba moto, na imani kila kitu kitakaa sawa. Cha msingi ni kusubscribe, kulike na kucomment, lakini sisahau tu kuweza kutoa ushauri, maoni, lakini pia na kushare taarifa zetu ambazo zimekuwa zikimake line sana na kugonga vichwa vya watu wengi sana. Hii ni Hatuboi Media na cha msingi kama kawaida, as always, mimi naitwa King Misha Salaman Talent na hii ni Hatuboi Media. One love, one heart na one heart, one love again, once again.